Leo kwenye Sio Mchongo moja tangaza tena ushamba party. Kwa unaweza kuona hiyo kitu ambayo inaingiliana hapo kati. Kwa hiyo yani ni mtu ambaye anaanzisha kitu fulani hajamaliza anaanzisha kitu kingine, hajaisha anaanzisha kitu kingine. Siku zote kwenye kitu kama hicho, yani ukiwa mtu wa kuanzisha kitu fulani hujamaliza unaanzisha kitu kingine, siku zote utatimiza malengo yako. Kwa mwisho siku Harmonize hana washauri wazuri ambao wanamshauri kufanya vitu ambavyo vina msingi na maana. Ameanzisha event ambayo ni festival ya siku tatu, hajafikiria kidogo kupitia hiyo festival, kwa sababu unapo perform siku, unapo perform siku zote tatu kwa washabiki wa kibongo bongo, yani ukisha perform siku ya kwanza hana jipya ambalo atakuja kuliona siku ya pili, kwa sababu kuna kitu gani cha kitofauti ambacho atakuja kukiona. Ndio ambalo lilikuwa ni swali la mashabiki wengi. Yani unafanya performance kwa siku tatu, hiyo ni festival, si ndio? Utaperform siku ya kwanza, nani atarudi tena siku ya pili? Kwa hiyo kumekuwepo na hiyo kile kitu ambayo pia nadhani uongozi wake haukufikiria. Na kikubwa ni kwamba anachotakiwa kufanya sasa hivi Harmonize, nadhani katika ngoma ambazo zilifanya vizuri toka ametoka WCB ni ile Uno, kwa sababu Uno it was again attention ya yeye kutoka WCB, lakini hakuzungumza ubaya. Yani ni moja kati ya ngoma ambayo ndio ilitembea kuliko ngoma yoyote. Hata ukiangalia kwenye views, nadhani ni ngoma ambayo ina views wengi sana kuliko ngoma yoyote toka ametoka WCB. Sasa unaweza kuona utofauti huo na ngoma ambazo anazitoa sasa hivi yeye kama Harmonize. Nadhani kwa level ambayo amefikia anahitajika focus kwenye kitu kizuri sana. Ni bonge moja la msanii, lakini kwa kuwa anakoendelea nadhani hata mashabiki wake nadhani sometimes wanaweza kumkacha kwa sababu anazidisha ile kwamba utani, lakini utani mwingine ambao haufanani na, yani sio mzuri, unajua, kwa sababu anamtania Sallam SK na nini, huu si mchongo kwa kweli. Harmonize anachokosea ni washauri ambao wanamzunguka, ambao wao wana focus kwenye pesa tu, hao focus kwenye malengo ambayo yeye anayo ya kufika sehemu fulani, na wana focus kwa ajili ya kushindana na mtu fulani. Bonge moja la kosa. Niache comment yako bwana. Mimi nimemaliza kivyo leo kwenye Sio Mchongo, nadhani utakuwa umekubaliana na mimi fresh kabisa. Kimsingi acha comment.